Kikwete, Dr. Amani Karume na Dr. Ali Shein ambao ni makamu wenye viti wastaafu wa chama chetu. Nimepewa jukumu moja tu, nalo ni kuwatambulisha wagombea wa chama chetu mbele ya Watanzania na kupitia kwa Watanzania mliofika katika mkutano huu. Kwanza niwapongeze sana wananchi wa Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi sana, na kwa namna mlivyojitokeza tumeonyesha ya kwamba inawezekana kuendelea kukamata dola, au sio? Sasa nawauliza, wanaotaka dola kutoka kwetu wataipata? Wataweza? Wataweza kweli? Basi lakini hatuwezi kuogelea wenyewe, lazima tupate na watu wa kutusindikiza. Kwa hiyo tunawakaribisha wasindikizaji wetu, lakini tunawaambia tumejiandaa kwa kiwango kikubwa katika kuendelea kukamata dola. Ndugu wajumbe wa kamati kuu mliopo, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wa dini mliotupa dua na kutuombea sala, ningependa niwakumbushe Watanzania kwamba chama chetu cha Mapinduzi kina lengo moja kubwa, na lengo lake ni ustawi wa Watanzania wote. Sisi tunaamini katika utu, tunaamini katika usawa na tunaamini katika kujitegemea kwa taifa letu. Hayo ndiyo mambo ambayo tunayasimamia. Napenda nitumie nafasi hii kusema Rais Samia Suluhu Hassan anayo historia ndefu katika uongozi wa nchi yetu. Alianza na kufanya kazi katika jamii, baadaye akaingia katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, akafanya kazi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama waziri, kabla hajahamia katika Baraza la Jamhuri ya Muungano. Lakini mwaka 2015 tulikuwa na uchaguzi mkuu kama huu wa mwaka huu. Mwaka ule mgombea aliyeteuliwa alikuwa Daktari John Pombe Magufuli, na kwa kutambua mchango mkubwa na uongozi uliotukuka wa Daktari Samia Suluhu Hassan alimteua kuwa makamu wake mwaka 2015. Uzoefu huo ulimwezesha, uteuzi huo ulimwezesha Daktari Samia Suluhu Hassan kutembea Tanzania nzima na kuifahamu nchi yetu. Sio hivyo peke yake, alitenda chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 5 kama makamu. Kwa hiyo anaijua nchi yetu, anajua chama chetu na anajua serikali yetu. Mwaka 2010 tulifanya uchaguzi, na kama ilivyosemwa, Dr. John Pombe Magufuli hakupingwa katika chama chetu kwa sababu ndio utamaduni wetu. Na alipochaguliwa, kabla hajachaguliwa, alimteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza kwa mara ya pili, na kwa hiyo kuwa makamu wa rais baada ya uchaguzi wa mwaka ule. Kwa hiyo napokuja hapa kutambulisha, nafanya kazi ya kutambulisha mtu mnayemjua vizuri, au sio?
Na kwa sababu hiyo utambulisho wangu utachukua muda sio mrefu sana, lakini yako mambo nitayasisitiza. Moja, mwaka 2011 nchi yetu ilipata majanga, sio janga, majanga.